Katika kongamano la afya na mtindo wa maisha linaloendelea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Pasiansi, ambapo wataalamu wa afya kutoka majimbo mbalimbali ya kanisa hilo wanakutana kuongezewa uelewa juu ya utoaji wa huduma zao. Dr. Livingstone Kingu ni mkurugenzi wa idara ya huduma za afya ya Jimbo la Kusini, akiwasilisha mada kwa wataalamu hao, anasema utoaji wa huduma za afya kwa sasa ni tofauti na zamani kutokana na ukuaji wa teknolojia.
Maarifa yanaongezeka. Zamani tulikuwa tuna x-ray, tulikuwa tuna hizi mashine tunaita ultrasound, kuna mambo wanaita MRI. Hivyo ni vyombo vya uchunguzi wa kina tulikuwa hatuna. Zamani tulikuwa tunajifunza kwa kina kusikiliza historia ya mgonjwa, kumgusa, kumchunguza, na mara nyingi labda umejitahidi sana unaenda kumpima malaria labda au mkojo au choo kwa kutumia darubini. Leo hii sayansi imeenda mbali kiasi kwamba kwanza tunamsikiliza mgonjwa, tunampima kwa mikono yetu na kumtazama, lakini pili na ni mwisho tunampeleka kwenye vipimo vya hali ya juu ambavyo vinamwezesha kuchunguzwa hata yale ambayo hatungeweza kuyaona kiurahisi yanaonwa na anapatiwa matibabu.
Dr. Kingu anaona wataalamu hawa wataleta mabadiliko katika taasisi zao, akiungwa mkono na Dr. Cecilia Ligogo, mkurugenzi wa idara ya afya Morogoro.
Lakini pia kumpima kwa kutumia mashine za kisasa ili mwisho wa siku huyu mgonjwa tumtibu baada ya kumpima na kujua shida yake kiujumla, kiakili, kimwili na kiroho.
Umuhimu wa patient care, yani kuwachukulia watu kwa hadhi zao, lakini pia kuchukua muda kupata kuongea na wagonjwa, kuwasikiliza, lakini pia kuwapa feedback.
Kongamano hilo linaloenda sambamba na utoaji wa elimu ya afya ulaji linaloongozwa na wataalamu wa afya kutoka nchini Marekani.
Kwanza magonjwa yaishe. Yanaisheje? Kwa kuchemsha maji na kunywa maji yaliyo salama. Na kitu kingine ni kwamba kubadilisha mtindo wa maisha. Wengine wanene tu.
Kwa hiyo hata sisi tukienda katika mtazamo wa hizi huduma za afya, katika mtazamo hasa kwa kuhudumia na sio kipato, watatutizama kwa njia tofauti.